Bana, mambo vipi? Karibu tena leo kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania na hata nje ya Tanzania, hususan kuhusiana na habari. Of course leo tuna habari moja ambayo imejitokeza leo au imetokea siku ya leo. Ni kupitia ukurasa wa Instagram wa aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Daktari Hamisi Kigwangalla. Ameweza kuposti kitu ambacho au ameposti posti ambayo yuko na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na kusema kwamba amemsamehe kwa yale yote ambayo alitokea. Tunakumbuka miezi miwili mitatu iliyopita nyuma, Hamisi Kigwangalla na Mo Dewji waliletana timbwili timbwili kwenye mitandao ya kijamii hususan kuhusiana na zile bilioni 20 ambazo Mo Dewji aliahidi atazitoa kupitia klabu ya Simba baada ya kuweka uwekezaji kupata asilimia 49 ya klabu ya Simba na 51 ikienda kwa wanachama. So aliahidi kwamba atatoa bilioni 20 kwa ajili ya kuisaidia klabu ya Simba, na ingawa alikuja kuongea katika baadhi ya interview akasema kama nimejenga uwanja, nimefanya vitu vingapi, zote hizo ziko nje ya bilioni 20, lakini vitu ambavyo nimefanya ni vikubwa zaidi kuliko hata hiyo bilioni 20. Vitu vilikuwa ni vingi sana ambavyo vimezungumzwa na Kigwangalla pamoja na Mo Dewji. Of course leo Kigwangalla ameweza kuposti kitu na kuonyesha kwamba amemsamehe Mo Dewji. Nataka nikusomee alichokiandika kupitia Instagram yake. Ameandika kwamba nilikutanishwa na Mohamed Dewji na baba yake mzee GMD kipindi hicho tukisupply metli marobota ya pamba kutoka kiwandani, I mean kutoka kiwandani kwetu. Alikuwa mbunge wa Singida mjini na mimi nikiwa nafanya kazi ndoto zangu za kuingia bungeni. Kuanzia hapo tulikutana mara nyingi zaidi kibiashara. Mwaka 2010 sote tulibahatika kuingia bungeni. Tulijenga urafiki na kushirikiana mambo mengi. Tuliunganishwa na mambo mengi, upenzi wa Simba Sport Club, siasa na ujasiriamali. Kwa mahusiano slash historia hii haikuwa tabu kumwomba mkopo wa pikipiki tena wa mwezi mmoja tu. Mimi kama mkulima mfanyabiashara ya mazao ninakuwa na stock ambayo huuza bei zikichangamka, na yeye si mgeni kwenye hili. Ndivyo biashara. Kwa kuwa yeye si jamaa yangu na ana stock ya pikipiki, kuniazima haliwezi kuwa jambo zito sana kama naweza kuweka dhamana. Wapiganaji mjini tunafanya sana hii. Kwa wale maskini wenzangu, kukopa ni upiganaji, amini kukopa ni upiganaji unaosaidia kufanikisha jambo na wala sio jambo la aibu. Kimsingi ni harakati ya kupambana na umaskini. Kama hujawahi kukopa basi haujapigana ipasavyo. Ongeza bidii. Inawezekana nilihoji maswali magumu juu ya mustakabali wa transaction ya Simba. Inawezekana nilimkera jamaa wangu, lakini hakupaswa kwanza kutoa siri za kibiashara hadharani, jambo lililolenga kunidhalilisha. Pili, kuitumia hii situation kutoa majibu ya maswali ya msingi niliyouliza, kunidhalilisha na kunichafua. Nilijua tu ingekuwa ni quick fix ya muda tu, isingesaidia lolote, sababu nilijua kuna mambo mengi ya msingi hayakuwa sawa kwenye transaction yote. Wanasimba tunataka ushindi dakika 90 uwanjani, na mchango wa Mohamed sio wa kudharau kwenye hili. Lakini hata yeye na biashara zake wanafaidika na Simba Sport Club as a brand, sio bure tu. Dhamana ya Simba sio majengo, ni brandi yenye umri wa zaidi ya miaka 80. Tanzania ni lazima uwe Simba ama wale wengine. Hata kama unamiliki timu yako, sio kitu kidogo. Simba ina maslahi ya umma. Ninaweza kusema mengi, lakini sio lengo langu. Nimekuwa nikiwaza juu ya kusameheana, yaishe, tusonge mbele. Naomba radhi kwake na kwa washabiki wote wa Simba, nguvu moja. Of course hiyo ni posti ya Hamisi Kigwangalla kuhusiana na yale ambayo yalitokea ya yeye pamoja na mfanyabiashara pia na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Kupitia Instagram yake Ameweza kuposti hiki na of course mimi naweza nikasema ameomba msamaha. Ko amemalizia hivi, maisha yaendelee, akaandika HK ile hashtag yake ya Hamisi Kigwangalla, akaweka hashtag ya nguvu moja. Hii ni kuhusiana na Simba. Chini ya hiyo posti amekuja mbunge wa Morogoro Kaskazini Mashariki ambaye pia ni manager wa Diamond Platnumz, Babu Tale, akasema of course na ni Hamisi, anaitwa Hamisi Taletale, akasema kwamba dini inatuelekeza yote haya, safi sana mtani. Of course ni kuappreciate kile ambacho amekifanya Hamisi Kigwangalla. Naweza nikasema kwamba ameweza kuyamaliza yale ambayo alikuwa anaendelea kati yake ya yeye pamoja na Mohamed Dewji. Huu ni msamaha ambaye ameomba. Ni Elmando Pablo Escobar kutoka Bongo5. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Asante na endelea kutufuatilia.